Baada ya kuondoka kwa beki Mohamed Hussein Zimbwe Junior, karata iliyotupwa na viongozi hivi sasa ni kwa Khadim Diaw, huyu akitokea katika taifa la Mauritania, na of course yani tumejaribu kufuatilia kwa baadhi ya klipu tofauti tofauti na hata uchezaji wake kwenye nafasi ya beki, yani defender, left defender. Kiuhalisia ni moja kati ya chaguo ambalo endapo viongozi sasa wakatuliza akili na wakakamilisha usajili wa mchezaji huyo Khadim Diaw, ambaye kiuhalisia ana asili ya kupanda na kushuka. Yani the way ambavyo alikuwa anacheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior hatuwezi kuwalinganisha kwa sababu bado mwamba hajakutana na mazingira ya ligi ya Tanzania na bado hajaweza kuonekana kwa experience ya kuchezea ligi hii ya Tanzania. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba Khadim Diaw anaweza kawa ni bora zaidi ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini kwa karata ni kwamba uongozi wa klabu ya Simba pia unafanya mazungumzo, japokuwa pia mwamba huyu Khadim Diaw ni kwamba anahitajika pia na klabu ya Raja Casablanca. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni karata ambazo zinachezwa, lakini kikubwa ama cha msingi ni kwa mwekezaji wa klabu ya Simba. Je, anaweza akashindana dau na mmiliki wa klabu ya Raja Casablanca? Kwa hiyo endapo kama akafanikiwa, naweza nikasema kwamba Khadim Diaw anaweza akawa ni mrithi wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini mpaka hivi sasa ni kwamba timu zinazomhitaji beki huyo ni kwamba Raja Casablanca wanamhitaji na klabu ya Simba pia inamhitaji kama mbadala wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa hiyo all the best kwa scouting manager, lakini pia all the best kwa mwekezaji Mo Dewji kuhakikisha kwamba hatusemi sana wala hatuzungumzi sana, bali tufanye vitendo. Yani kipindi ambacho inahitajika sana umakini na vitendo sana ni kipindi cha usajili na sio maneno maneno. Yani maneno kwenye usajili ni jambo ambalo Simba itakuja kujuta muda huo tayari dirisha lishafungwa, alafu kila moja muda huo anahitaji kuonyesha makali yake. Kwa hiyo ni swala ambalo tunazidi kuwakumbusha kwa baadhi ya viongozi na hata wanachama wa klabu ya Simba, na tunaomba zaidi kwa mashabiki kuendelea kupaza sauti kwa wawekezaji na viongozi kuhakikisha kwamba dirisha hili la usajili watulize sana akili, ili mradi klabu ya Simba iendelee kuwa the best timu kwa hapa Tanzania kama inavyowakilisha vyema kuwa kwenye 5 top ranki za timu ama vilabu bora hapa barani Afrika. Tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media, short and clear. Usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.